Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni, na jambo bwana linazidi kuwa la moto. Jambo linazidi kuwa la moto ni kwamba BABALEVO bwana naye ameamua kuingilia kati issue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya DIAMOND Platnumz na HARMONIZE. Umeona bwana, BABALEVO ameamua aingilie kati issue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya DIAMOND na HARMONIZE. Kama unakumbuka ni kwamba tokea siku ya jana ni kwamba wamekuwa wakitupiana maneno. HARMONIZE amesikia kwamba DIAMOND amemtaja kwenye show yake pale Kijitonyama, ambapo amekuwa akimtaja mara kwa mara tokea siku anafanya press conference alimtaja HARMONIZE. Siku ya show tena amemtaja. Mwaka jana pia katika show za Wasafi Festival alikuwa anamtaja HARMONIZE, kitu ambacho HARMONIZE ameona kwamba kimemchosha, amekuwa akimtaja sana. Ni kweli amemsaidia, lakini sasa this is too much, amechoka na hii issue na anaanza kujuta. DIAMOND akaja akasema kwamba yeye ni mwanae, lazima ajivunie. HARMONIZE akaja akatoboa siri kwamba kama unataka kujivunia kweli, of course mimi umenitoa, lakini still unanifanyia figisu, unafanya mpaka show bure, ili mradi tu mimi nisipate nafasi ya kwenda kufanya show nje ya nchi. Hicho ndo kitu ambacho alikuja kukizungumza HARMONIZE. Alafu ukienda kwa mashabiki unatia huruma, unanitaja kutaka huruma, lakini kisirisiri unanikataa. Hicho ndo kitu ambacho HARMONIZE alikizungumza, na akasema kwamba yeye pia ameamua amkatae DIAMOND in public, yani sio kisirisiri, ameamua amkatae mbele za watu na akaweka hizo habari. DIAMOND akaja akasema kwamba yeye hawezi tena kubishana, kumbe HARMONIZE yeye amedhamiria kubishana, kwa hiyo hawezi kubishana naye, basi afanye tu wafanye kwamba yeye ameshinda na mataji yote anampa yeye. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Sasa huku BABALEVO bwana aliingilia hii issue, japokuwa watu hawakuipa attention sana, lakini kumbe BABALEVO naye pia wakati hii vita inaendelea kati ya HARMONIZE na DIAMOND, BABALEVO naye pia alikuwa anadokeza maneno kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa mfano hapa kuna caption ambayo ameiandika hapa BABALEVO, amesema kwamba Kilandage, ameandika kwamba Kilandage, huwezi kukwepa ukweli, Lukuga ni baba yako. Umeona eh? Huyo ni BABALEVO ameandika hivyo kumhusu HARMONIZE, amemuita Kilandage. Ili jina bwana hatujalisikia muda sana. Ni kwamba BABALEVO tokea apigwe na HARMONIZE Kasino, alikuwaga anamuitaga Hamo. Alikuwa amuiti Kilandage kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini leo BABALEVO amerudi kule kule kwamba amerudi kule kule na kumuita HARMONIZE Kilandage. Kwa hiyo ameandika hivyo kwamba Kilandage huwezi kukwepa ukweli, Lukuga. Hapo Lukuga hiyo ni DIAMOND, anamuitaga Lukuga BABALEVO. Lukuga ni baba yako, Mr. J. Master J alikukataa, Lukuga akakupokea. Funga mdomo msikilize baba. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika BABALEVO. Alafu hapa chini akamalizia kwa kuandika kwamba ulisaidiwa mbele ya umma, nani ajui? Ameandika hivyo BABALEVO. Sasa wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho BABALEVO amekizungumza. Kwa mtu anasema bwana, ilikuwa ni biashara sio msaada, ndio maana kulikuwa na mkataba. Msaada huwaga hauna mkataba. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wamekuja kumuelekeza BABALEVO kwamba asije akasema kwamba eti HARMONIZE alisaidiwa na DIAMOND. Hapana, ile ilikuwa ni biashara na ndio maana kulikuwa na mkataba, kwa sababu kwenye mambo ya msaada kama DIAMOND alitaka kumsaidia tu HARMONIZE wasingeandikishana mikataba. Kuna mtu hapa anaitwa Kari Mastori ameandika kwamba bwana, ukipigwa unakuja kutulilia Insta, hebu tulia, huna nguvu wewe. Kwa mtu hapa anaitwa Kimu Master anasema bwana, lakini si mlisema kwamba ilikuwa ni biashara, hakuna kusaidiana jamani? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kweli kabisa, Makonde anachukia historia isiyofutika. Kwa mtu anaitwa J Mwajuma anasema kwamba bwana, wewe yanakuhusu nini na pua yako kama gesi ya kusambaza, hebu kaa kimya. Okay, kwa mtu anasema unakuwaje ni msaada wakati mlilipwa milioni 600? Hebu mtulie kidogo. Kwa mtu anasema kiukweli alijisaidia huyo, alidhulumiwa, alivyomaliza kuhudumiwa akalipia. Msaada ni ule ambao hulipi kitu. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau bwana, naona huku kwenye page ya BABALEVO karibuni wote wapo upande wa HARMONIZE, Wakisema kwamba wakiwa wanadai kwamba kama DIAMOND anadai kwamba yeye amemsaidia HARMONIZE, basi si kweli, kwa sababu HARMONIZE aliingia pale WCB kwa mkataba na alivyotoka alilipa. Kwa hiyo kama ingekuwa ni msaada, it means kwamba HARMONIZE kwanza kabisa kwenye mambo ya msaada hakunaga mkataba, mtu tu unajitolea. Lakini pia vile vile ukiwa unataka kujitoa, HARMONIZE asingelipa, angetoka tu kwa sababu walikuwa wanaishi kama familia na ilikuwa ni msaada, lakini amelipia, it means kwamba ni huduma ambayo yeye HARMONIZE ameinunua. Umeona bwana. Kwa hiyo kitendo cha DIAMOND kujivunia HARMONIZE haiko sawa kwa mujibu wa the way ambavyo historia ilivyo na malipo ambayo DIAMOND amepewa. Lakini ni kwamba BABALEVO bwana hakuishia hapo, kuna posti nyingine hapa akaja akaiandika. Hii ni picha ambayo ni picha yake yeye. Hii ni picha ya BABALEVO na DIAMOND Platnumz. Katika hii picha ambayo, hii ni picha ambayo ameposti BABALEVO. Kuna picha ambayo alipiga yeye BABALEVO na DIAMOND ameiposti hapa, alafu akaweka caption kwamba mzee wangu nilikuambia kuhusu ile takataka, alishindwa vita akajisogeza karibu ili apate huruma ya mashabiki. Neno kilandage maana yake ni mkosa akili. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika BABALEVO. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa BABALEVO bwana anazungumza kuhusiana na kitendo ambacho tulikishuhudia kipindi cha mwezi wa Ramadhani, ambapo kama unakumbuka ni kwamba BABALEVO bwana alishuhudia pamoja na Watanzania kwa ujumla tulishuhudia HARMONIZE na DIAMOND wakiwa wameshikana mikono, kitu ambacho kilitupa matumaini kwamba hawa wawili bwana ugomvi umekwisha, sasa hivi wako very close, wameamua wawe marafiki, yani washirikiane kama wasanii wenzao wa Nigeria walivyomaliza mabifu yao, na sasa hivi kumekuwa na ushirikiano. Kwa hiyo hapa Bongo pia tukadhania hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwamba watakuwa ni watu ambao wanaishi kwa amani. Umeona bwana. Lakini kwa hii issue ambayo imetokea jana inaonyesha kwamba bado mzozo uko pale pale, bifu liko pale pale, kila mtu ana yake moyoni. Sasa BABALEVO anadai kwamba yeye alishamwambia siku ile ambapo DIAMOND alivyoshikana mkono na HARMONIZE bwana, BABALEVO anadai kwamba alimwambia kabisa kwamba huyu amejisogeza ili apate huruma ya mashabiki. Umeona bwana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho leo BABALEVO amekuja kumkumbusha DIAMOND. Na wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Chilumba Makete amesema kwamba BABALEVO, napenda sana unavyomsupport DIAMOND. Wewe sio mnafiki. Kuna watu anakula nao bata, akipitia shida kama hivi hatuwaoni kusema chochote. Inaumiza sana. Mondi ajue kabisa kuchagua watu wa kuwa nao karibu. Kwa mtu anasema bwana kaka yake Naseeb Junior upo vizuri. Kwa mtu anasema na wewe naye hizo bosi bosi zimezidi sasa. Ukitoa msaada sio lazima ulipwe shukurani. Kwa hiyo mwacheni mtu aji nafasi. Kuna mtu anasema bwana, kiukweli nilitaka nishangae first born wa Mondi. Hili swala limpite asiingilie. Kwa mtu anasema bwana, Kialandage hana shukurani, anaforce kiki ya jana imebuma na Mwakinyo leo kahamia kwa Mondi. Hayo maji marefu mzee, nenda kwa Mwakinyo baba. Kwa mtu anasema bwana, wafanya kazi wa kazi za ndani wapo. Kwa mtu anasema bwana, bado wewe sasa. Kwa mtu anasema bwana, oya WCB wenzangu tunazidi kujuana. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, mtu na shangazi yake. Kwa sababu ole wako uonekane tena kasino, raundi hii HARMONIZE atakumaliza. Umeona bwana. So hayo ni maoni. Ukiwa kama mdau na wewe tokee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.